Jina la Kizz Daniel limekuwa likitawala sana huko mtandaoni, kila pande za mtandao, si Facebook, si Twitter, si Instagram. Ni jina ambalo linazungumzwa sana ama linatajwa sana sasa hivi kutokana na kile kitu ambacho jamaa huyu kutoka kule nchini Nigeria amekifanya, na si kwamba amefanya hilo tukio akiwa huko nchini kwake Nigeria, hapana, amefanya hilo tukio akiwa nchini kwetu hapa Tanzania. Ni jambo ambalo limemake headline sana, lakini ni kwa wale watu tu ambao wako busy na mitandao, wako karibu na vyombo vya habari, ndo anaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Ukikutana na mtu wa mtaani huko ukamwambia kwamba ni recently story gani inayoendelea sasa hivi huko, haelewielewi na pengine ile jina halijui, lakini ukimtajia tu olololo lazima tu ataucheza, kwa sababu ni moja kati ya wimbo ambao wabongo wameupokea sana kutoka kwa msanii. And sometimes unafahamu mtu unaweza ukakipenda kitu ama mtu unaweza ukapenda mziki bila kujua mtu aliyeimba ni nani. Kwa niko hapa kukujuza kwa undani zaidi who is huyu Kizz Daniel, of course. So undani kabisa, lakini nitajaribu kukupitisha kwa upande wa familia yake, mke wake, kwa sababu wengi sana wamekuwa wakijiuliza sasa kama Kizz Daniel ni mtu mkubwa kiasi hiki, mbona amekuwa hana skendo kama vile ambavyo wasanii wengine wamekuwa nazo? Wale wasanii wakubwa, yani kama kujihusisha na wanawake, unafahamu wanakumbwa sana na mastori hayo, wanakumbwa sana na kiki kama hizo, lakini Kizz Daniel ukilicha ya ukubwa aliokuwa nao, lakini historia ya mahusiano yake bado, yani hakupenda kabisa kuweka vitu hivyo faragha, jambo ambalo limesababisha watu wengi sana wazidi kumpenda huyu, kwa sababu unapomzungumzia Diamond hapa East Africa, unapokuja kumzungumzia kule Davido, Wizkid, Burna Boy na wengine ambao tunawafahamu na tusiowafahamu, majina yao mengi sana huwa yanakuja of course kutokana na ukubwa wa kazi wanazozifanya, lakini mostly huwa tuna wafahamu pia kutokana na skendo mbalimbali, mahusiano mara nini, kama Tiwa Savage yule stori zake kama nani, wengi sana, lakini huyu jamaa ameonekana kuwa wa tofauti kidogo. Sasa kuna undani wake kuhusiana na haya, lakini pia nitakupitisha kidogo katika yale ambayo amesababisha Kizz Daniel aweze kutajwa sana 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 hapa Bongo, lakini bila shaka mpaka akiondoka hapa Bongo tayari kama umaarufu utakuwa umeongezeka zaidi ya pale alipokuwepo, na ikibidi aende kabisa akatazame hata kwenye page yake ya Instagram kwamba followers wameongezeka ama ni vipi, kwa sababu ni mtu ambaye hakika amefuatiliwa sana na kuzungumzwa sana this time, yani katika hizi siku kuanzia Jumapili, Jumatatu mpaka leo hii ninavyoongea, kwa sababu jana ndo aliweza kuomba msamaha mbele ya hadhira mara tu baada ya kupelekwa kituo cha polisi ama kushikiliwa na polisi kwa kosa alilolifanya la kutotumbuiza ama kwenda kinyume na mkataba kwa makubaliano ya kwamba ingetakiwa atumbuize pale kwenye ile show, kwenye tamasha la Summer Amplify ambalo lilifanyika kule maeneo ya Kinondoni, lakini hakuweza kuwepo kiasi cha kwamba mashabiki waliwako. Wewe mwenyewe unajua kabisa wabongo wakitoa pesa yao wanavyopigiaga bajeti, alafu tutoe pesa kwa ajili ya Kizz Daniel alafu tusimuone. Kwa uharibifu ulifanywa sana pale, mengi sana aliweza kutokea mpaka polisi wakaamua kuingilia kati. Nikaona pia hata mkuu wa wilaya bila shaka ya Kinondoni akizungumzia hilo issue, Godwin Gondwe alizungumzia ni lazima ili jambo lichukuliwe kisheria zaidi, unafahamu. Lakini jamaa alienda pale kwenye press na kuzungumza mengi huku akitoa sababu zilizomfanya ashindwe kuperform. Nitakueleza kwenye hii habari pia. Lakini ni vipi? Je, ni mke ana, I mean, je, ni mwanamke gani ambaye yuko karibu na huyu Kizz Daniel? Je, ni nani ambaye anamliwaza na ni kwa nini mahusiano yake yako private ama amekuwa na maisha fulani hivi yasiyo na ufaragha kiivo kwa habari ya familia tofauti na wasanii wengine? Of course Kizz Daniel jina lake halisi ni Oluwatobiloba Daniel Anibugha. Unafahamu ni jina ambalo kama mzizi wa dawa, kulitamka tu hivi hivi hauwezi, na ndio maana pengine ikabidi tu aitwe Kizz Daniel, lakini anakuambia mwenyewe Kizz Daniel ilitokana na namna ambavyo kule shuleni kwao walimpatia hilo jina. Mtu yoyote ambaye alikuwa na dimples alikuwa anaitwa Busu.
Yani busu kwa maana ya kiss. Kwa kule shule wakawa wanamuita sana Kiss, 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 yani kutofautisha na wengine wenye dimples wakawa wanamuita Kizz Daniel. Kwa ndo jina ambalo kuanzia 2018 likawa hivyo, kutoka kwenye Kiss kwenda kwenye Kizz, yani ile swaga, yani mtu asitamke Kiss kabisa bali ile Kizz, lakini ni jina ambalo alilipata huko shule huko, na ni mtu ambaye alizaliwa huko nchini Nigeria, na hata mziki wake pia ni maadhi ya Afrobeat, pop and R&B, kwa ni nguli sana wa maeneo yao kujaribu kusikiliza miziki yake. Ukija kwa upande wa familia, kuna huyo mwanamke ambaye ndiye mke wake kwa sasa bila shaka, na ni mara chache sana kumposti kupitia kwenye Instagram page yake. Yani mara ya mwisho kumposti huyo mwanamke ambaye anahisiwa kuwa ndiye ni ile siku ya wamama duniani, bila shaka aliweza kumuishi. Yes, aliweza kumuishi Happy Mother's Day yule mama, na akamuita kwamba Happy Mother's Day to the mother of my triples MJ. Unafahamu bwana, na mapacha zake watatu, ambapo mmoja aliweza kufariki. Sasa wengi sana walikuwa wanatamani kuona kwamba je, Kizz Daniel ni mwanamke gani ambaye anamdate, je ameoa ama ni vipi? Lakini yeye ni kwamba amekuwa ni mtu wa kutoweka faragha hivyo vitu, amekuwa ni mtu msiri sana, yani amekuwa haonyeshi kabisa sura ya mke wake, kutopendelea kumposti kabisa wala watu kujua hata ile page yake ya Instagram anaitumia, yani ni jina gani ambalo analitumia yeye, unafahamu eh? Ni vitu ambavyo wasanii wengi sana wamekuwa wakiexpose, na ndio maana tuna historia nyingi sana za mahusiano za wasanii kadha wa kadha, lakini kwake Kizz ni tofauti na umaarufu wake. Ni jambo ambalo wengi sana limewapendeza. Unafahamu kuna baadhi ya vitu si lazima watu wavijue. Yes, si lazima watu wavijue, lakini pia kwa upande wake anatafsiriwa kuwa ni mtu mwenye hofu sana ya Mungu, na hata hana listi ya wanawake wengi sana ambao amedate nao, na hata pia alichelewa kuingia kwenye mahusiano. Na kuna story moja nimekutana nayo kumuhusu yeye, anakuambia mara ya kwanza kabisa kulala na mwanamke alikuwa na umri wa miaka 21. Mara baada ya kufanya hiko kitu alimshirikisha baba yake ambaye kwa sasa ni marehemu. Anakuambia alimshirikisha baba yake, akamwambia baba, mimi nimefanya hiko kitu tayari, kwa ule cruise ambao alikuwa na baba yake. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa amefocus zaidi na shule. Kwa hiyo hata kwa habari ya mahusiano, kuna kipindi pia alikuwa anahisiwa kuwa kwenye mahusiano na Chidinma. Hope wengi tunamfahamu Chidinma, mama wa KDK ambaye sasa hivi amehamia kwenye gospel. Naelewa kuna kipindi alikuwa anahusishwa kuwa kwenye mahusiano naye kwa sababu tayari walishachorana tattoo, kila mmoja kwenye mkono wake alichora tattoo ya jina la mwenzake, lakini baadaye ikaja ikapoa, akaja akatuambia kwamba amebarikiwa kupata watoto watatu mapacha. Hatuelewi ilikuwa ni nani, lakini mpaka isiku akaja akaposti huyu mama ambaye watu wanasema jamani, mbona sasa huyu siye yule? Wengine wanasema kwamba baby mama wa huyu Kizz Daniel ni mwingine kabisa, yani kwamba si huyu, yani ni mwingine, yani ana baby mama na ana wife. Kwa mama wa watoto sio huyu, mama wa watoto aliachana naye, ila huyu ni mke. Unalona, unaweza ukazaa na mtu mwingine lakini ukamoa mtu mwingine. Wengi wanasema hivyo, lakini yeye mwenyewe alisema Happy Mother's Day to the mothers of my triples. Kwa hiyo kwake yeye ni mtu ambaye huyo ni mama wa watoto wake na aliweza kumuishi hivyo. Wengine wanasema si yeye aliyemuoa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, lakini ni kitu ambacho kinazungumzwa kwa ukubwa zaidi, of course kwa ukubwa zaidi kwamba amekuwa ni mtu wa kuficha sura ya mke wake ambaye ni Mama J. Unafahamu majina ya watoto wake wote anaanziwa na JJ tu, yani JJ ndo majina ya watoto zake na issue nyingine kama hizo. Of course story kubwa kwake sasa hivi ndo hiyo hapo inayomhusu yeye, na bila shaka umepata kufuatilia kwa ukaribu zaidi kitu ambacho kinaendelea. Na jana alifanya press pale, alizungumza na waandishi wa habari huku akiomba radhi na kusema kwamba atairudia hiyo show siku ya Ijumaa ambayo ataifanya kwa bure kabisa. Yaani kwamba ataifanya bure, hakuna tena kiingilio, imebidi afanye hivyo. Na bila shaka inabidi aclear zile gharama pia za ile issue, kwa sababu mara tu baada ya wabongo kutoona msanii kutokuwepo pale, hata kama sababu ameambiwa ama kutokuambiwa, walifanya vurugu, walivunja properties pale, walivunja vitu vingi sana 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 kwenye ile warehouse ambapo ile tamasha lilikuwa linafanyika hapo. Walifanya uharibifu kiasi cha kwamba inatakiwa sasa huyu jamaa Kizz Favor Kizz Daniel aweze kuingia kwenye gharama za kuclear hayo yote, na ndio maana this time wamesema ataifanya show bure kabisa, na sio kwamba alikusudia kuto kuifanya. Yes, sio kwamba amekusudia kuto kuifanya. Jamaa anakuambia tu ni kwa sababu tu ya kuchelewa, kwa sababu kabla ya kuja Bongo alikuwa na show kule Uganda tarehe 6, ambapo tarehe 7 usiku ndo angetakiwa perform huko, lakini kwa bahati mbaya aliweza kutoka kule majira ya asubuhi, hakuweza kupata ndege ya moja kwa moja, alipata ndege ya kutoka pale Uganda, I mean, ni Uganda, yes, up to Kenya. Alipofika pale Kenya tena usafiri ukawa unasumbua, ndege ya kuja tena Bongo ikawa inasumbua, ikabidi wakae masaa 8. Lakini walikuwa wanawasiliana na uongozi wa huku kwamba 1 2 3, lakini baadaye ikaenda ndege ikamchukua, na kwa bahati mbaya nguo zake waliweza kuzisahau Nairobi. At the same time ilikuwa ni mida ya saa 6 usiku hivi, kama inakaribia midnight, ambapo show alitakiwa ifanye pia I mean alfajiri ile of course, ama usiku ule. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo lilimdisappoint, japo alikuwa anang'ania kwamba show lazima ifanyike, lakini baadaye mara tu baada ya kuona mambo yamekuwa si mambo, kwamba ataendaje pale amechelewa, alafu wabongo wameshapamba, yani tayari vurugu. Sasa kiusalama akaambiwa acha tu usiende, usije ukapigwa mawe, usije ukapigwa visu, kwa sababu watu wana hasira, umewachelewesha na ishu nyingine kama hizo. Kwa jamaa akaamua tu kukaa. Kwa hiyo si kwamba ni kitu amekikusudia, ila tu ni namna fulani ambavyo mambo yaliweza kutokea, yes, ya kusababisha asiweze kuperform pale, nguo aliweza kuziacha, japokuwa Harmonize alijitahidi sana kuonyesha ule ukaribu, kuhakikisha kwamba halali kule Central Police, kuhakikisha kwamba anampelekea nguo, alimpelekea karibia mabegi 4 ili aweze kuchagua ni nguo gani ambayo inaweza kumfiti kwenda naye kwenye show, lakini jamaa alikataa. Kwa hiyo vingi sana viliweza kuzungumzwa, lakini kiufupi ndo huyo ndiye Kizz Daniel ambaye ametrendi kweli kweli na wimbo wake wa Buga ambao kwa sasa una viewers milioni 43 ndani ya mwezi mmoja tu kupitia kwenye YouTube channel yake. Ni wimbo ambao Bongo umepokelewa sana kila kona, olololo, watu walikuwa wajui ni nani aliyeimba. Sasa kumbe ilikuwa Kiwashe siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu, lakini ndo hivyo alishindwa, kesi ikawa kubwa mpaka kufikia hapo. Mke wake mpaka sasa hivi bado hajulikani, anamficha ficha. Je, kwako hii issue imekuwa interested kwako? Kwa sababu ni jambo ambalo tujalizoea pia kwa mastaa wetu. Kila mmoja tayari ana msururu wake wa wanawake ambao wamedate nao na wote wako public. Yaani kuna mtu ambaye amejaribu kuficha mahusiano, labda kwa kipindi hiki ndo watu wengi naona kama wamerevuka hivi, wanakuwa wanaficha mahusiano, lakini jambo ambalo kama ulizoea inakuwa ni ngumu sana kuenenda hivyo, ni lazima tu utakamatika. Anyway, hebu achilia comment yako hapo juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.